Kwa maisha watakimbia wote. Hawakimbii kwa ubaya, sio kwa sababu Mungu hajui wamekimbia.
Oh yes.
They will run away from you until you say, Father,
Watakukimbia mpaka pale useme Baba, niko hapa.
I'm here. God cannot begin to act in your life
Mungu hawezi kuanza kufanya kazi maishani mwako
if you still have somebody who can help you.
kama una mtu ambaye anaweza kukusaidia.
It is until they run away from you that is when Jesus will show up.
Mpaka pale wakukimbia, hapo ndipo Yesu anakuja.
I declare tonight, may you receive your miracle.
Natangaza usiku wa leo, wacha upokee muujiza wako.
They will run away,
Watakimbia,
but they shall give you hope.
lakini watakupa tumaini.
Dada, jipe moyo, utapona.
Just go, you will be healed.
After saying that, they will say, I cannot walk with such a person.
Baada ya kusema hivyo, watasema siwezi kutembea na mtu wa aina hii.
But when they see you, they tell you, my brother, I am praying for you.
Lakini wakikuona wanakuambia ndugu yangu, ninakuombea, wakati umekuja
The time has come. The only intercessor who can pray for your life to change, his name is Jesus Christ.
tu wa kuombea, ambaye awezaye kukuombea maisha yako yabadilike, jina lake ni Yesu Kristo.
Salimia mtu mwambie wacha kutumanisha maombi wewe.
Ah.
Ukifika kwa kesha mnikumbuke kwa maombi. Wacha nikwambie hakuna mtu atakukumbuka.
Oh yes.
Watu wana shida nyingi kushinda yako.
Uh-huh.
Uza rafiki yako mwambie ni ukweli kabisa umeombea mtu tangu tuanze kuomba. Umeombea nani?
For sure. Have you?
Umeombea nani tangu tuanze kuomba? Sincerely speaking.
For
Watu wako na shida.
people have.
Don't waste your time.
Usipoteze muda wako.
Oh, telling people, remember me, remember me.
Unaambia watu nikumbuke.
You better change that statement and say, Jesus, remember me.
Badilisha hiyo hadithi.
Jesus, remember me.
Ambia Yesu akukumbuke.
I need you, Jesus.
Nakutaka Yesu.
Now I understand the reason why the Bible says,
Sasa naelewa sababu ambayo Biblia inasema
I lift up my eyes
ninainua macho yangu nitazame milimani.
upon the mountains. When you hear somebody say, he's lifting his eyes upon the mountains, it means no flesh is around him.
Unaposikia mtu akisema anainua macho yake milimani, inamaanisha hakuna nyama iliyo karibu na yeye
It is until they get lost.
mpaka pale wapotee.
That is when you will see where your help is coming from.
Hapo ndipo utaona msaada wako unatoka wapi.
Hello?
Hello.
Hallelujah.
Amen.
They told this woman, you are not allowed.
Wakamwambia mwanamke huyu, wewe haujaruhusiwa, lakini nisikize, majira yanakubalika.
But listen to me. The season is allowed. You cannot be allowed, but your season is allowed.
Hauwezi kukubalika, lakini majira yako yanakubalika.
She came from behind.
Akaja kutoka nyuma, akasema, akasonga na akaguza.
She said, she moved and she touched. Three things she did.
Vitu vitatu akafanya.
Number one is a declaration.
Kitu cha kwanza alitangaza.
Number two is a move.
Kitu cha pili akasonga.
Number three is an action.
Cha tatu akaguza.
I declare to somebody here, we shall not speak and remain where we are.
Ninatangazia mtu hapa, hatutanena tu na tubaki pale.
Salimia mtu mwambie ngoje kwa hiyo stage, utangoja sana kwa stage. She moved.
Akasonga.
And the religious leaders,
Na viongozi wa kidini
they were busy protecting the oil.
walikuwa wanazuilia mafuta,
And there is a woman coming from behind.
na kuna mwanamke anatoka nyuma, na akakuja kutoka nyuma na akaguza pindo la vazi la Yesu.
And she came from behind. Then she touched the cloak of Jesus. The Bible says Jesus was heading somewhere
Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda mahali
to resurrect somebody.
ili akaende kufufua mtu,
And he was with the people who had came to call him.
na alikuwa na watu wale waliokuwa wamekuja kumuita.
Then the Bible says, immediately the woman touched Jesus.
Biblia inasema pale tu mwanamke alipomguza Yesu, Yesu akasimama.
Jesus stopped. I wish somebody is in the spirit here.
Hey.
Jesus stopped.
Yesu akasimama.
After stopping, Jesus said, he released a statement that killed some people.
Baada ya kusimama, Yesu akasema, aliachilia ujumbe ambao uliua watu wengine.
He said, power has gone out of me.
Akasema, nguvu zimeniondoka.
Now listen to me.
Sasa nisikize,
If you have come to take Jesus to resurrect your dead person,
Kama mmekuja kuchukua Yesu aende afufue mtu aliyekufa wapo,
and he's speaking very loudly,
na anasema tu nguvu zimeenda, utasemaje?
the power is gone. What will you say? What will you say? Please, after standing there, he announced, somebody has touched me.
Biblia inasema baada ya kusimama pale akatangaza, mtu ameniguza.
Listen to me very carefully here.
Sikiza makini.
He never said, I have had a crowd of people touching me.
Hakusema nimesikia watu wengi wakiniguza.
No, you cannot touch God when you are in a crowd.
Hauwezi kuguza Mungu kama uko katika umati.
If you want to touch Jesus, come out of the crowd.
Kama unataka kuguza Yesu, toka kwenye kundi.
Am I speaking to somebody here? Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu, ambie jirani yako, sababu ambayo haufaulu ni kwa sababu unatembea katika kundi.
Tell your neighbor, the reason why you are not succeeding, you are walking in crowd. Crowd cannot touch Jesus.
Kikundi hakiwezi kumguza Yesu.
You can only touch Jesus
Unaweza tu kumguza Yesu kama mtu peke yako.
as an individual. Oh, I'm seeing something in the spirit here.
Naona kitu katika anga ya kiroho hapa.
The Bible says, after touching Jesus, Jesus stopped.
Biblia inasema baada ya kumguza Yesu, Yesu akasimama.
And what you need to understand, when Jesus stops, you need to have revelation.
Na kila unapaswa kuelewa, Yesu aliposimama lazima upate ufunuo.
The kingdom has stopped.
Ufalme umesimama.
When your season comes, the kingdom of God will stop.
Majira yako yakija, ufalme utasimama.
And Jesus said, somebody has touched me.
Yesu akasema, mtu ameniguza.
And they said, some of them, they came and said, Jesus,
Na wakasema, watu wengine wakakuja wakasema, Yesu,
from the time we began this journey, people have been thronging into you.
tangu tulipoanza safari hii watu wengi wamekuwa wakikuguza na tumekuwa tukikushika kila hatua ya safari.
And we've been touching you all through. Even me, I have touched you.
Hata mimi nimekuguza.
Even me, I have touched you.
Hata mimi nimekuguza.
Jesus said, no.
Yesu akasema hapana.
Listen to me.
Sikiza.
I have said, somebody has touched me.
Nimesema tu ameniguza.
Until the woman herself
Mpaka pale yule mwanamke akasema ni mimi.
said, I am the one. Oh, you can see how the religious leaders are now looking at this woman. Listen to me.
Nisikize.
A woman who was smelling.
Mwanamke ambaye alikuwa ananuka.
Are you getting revelation here?
Unapata ufunuo hapa.
That woman is you.
Huyo mwanamke ni wewe.
When you committed sin
Wakati ulipotenda dhambi
from the garden of
kutoka katika shamba la Edeni ukaanza kunuka,
Eden, you began to smell. But because Jesus died
lakini kwa sababu Yesu alikufa katika msalaba, wakati ulipomwamini alichukua dhambi zako.
on the cross, when you believed in him, he took away your sins. Today, as I'm speaking to you, you are no longer smelling, but you are having the glory of God.
Usiku wa leo ninapokunenea, wewe haunuki, lakini una utukufu wa Mungu, una nguvu za Mungu, una roho wa Mungu.
You have the power of God. You have the Spirit of God. May you receive your season tonight.
Pokea majira yako usiku wa leo.
May you receive your miracle tonight.
Pokea muujiza wako usiku wa leo.
The Bible says, after that,
Biblia inasema baada ya hayo
Jesus said,
Yesu akasema,
my daughter,
mwanangu,
listen very carefully here.
sikiza kwa makini.
When she was having an issue,
Wakati alipokuwa na ile tatizo la damu,
the Bible calls her a woman.
Biblia inamuita mwanamke.
But when she received total healing,
Wakati alipopona kabisa, yeye si mwanamke.
she is not a woman. She is a daughter.
Yesu anamuita binti.
When your season comes,
Wakati majira yako yanakuja, majira yako yakija tu, jina lako litabadilika usiku wa leo.
when your season comes, your name will change from tonight. There is how people know you.
Kuna venye watu wanakujua, kuna vile wanakujua.
There is how they know you. You need Jesus to change your season so that your name can be changed.
Wahitaji Yesu kubadilisha majira yako, ndiposa jina lako libadilishwe.
I have seen people in the Bible who walked in their season.
Nimeona watu kwenye Biblia waliotembea